Wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Na basi mpenzi mtazamaji, sasa ni zamu ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza naye kuweka mchanga katika kaburi hili. Ama bila shaka Mheshimiwa Rais amekuwa na huzuni, manake hata unapoiangalia sura yake kwa kweli ama amehuzunika sana, kwa sababu ni mwenzake ambaye walikuwa wanashirikiana katika kuwaletea wananchi maendeleo, lakini Allah ni kwamba amempenda zaidi na huwezi kuweza kuisemea hali yake ambayo sasa ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi naye akiweka mchanga katika kaburi la marehemu Maalim Seif.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mufti, tafadhali kwa heshima na taadhima.
Bila shaka naye tayari ameshaweka mchanga ule ikiwa ni katika kutabaruk.
Shukran Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Aman Abeid Karume.
Naam, sasa anaondoka, sasa anaingia rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume. Ni watu ambao walifanya kazi pamoja kutafuta mwafaka kwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Dr. Aman Abeid Karume naye kwa kweli anasema mimi sitaki kutia kwa namna hiyo ya shepe, sasa mimi nataka kutia kwa mchanga kabisa, kukamata kwa mkono.
Na sasa shukran sasa Rais mstaafu Dr.
Na hii ni katika kumkumbuka na ni katika kuonesha kumbukumbu ya hali ya juu vipi ambavyo alishirikiana na marehemu katika kuiweka sawa Zanzibar.
Ali Mohamed Shein.
Na huyo sasa ni Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye akiweka mchanga katika kaburi hili, na naye vile vile amefanya kazi naye katika uongozi wake akiwa ni makamu wa kwanza wa rais katika muhula wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba.
Asante. Namwomba makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed.
Sasa anayefuata ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah, naye tayari anaweka mchanga ule kutoa baraka zake kwa Mheshimiwa
Anayefuata sasa ni Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Spika, tafadhali.
marehemu Maalim Seif. Spika wa Baraza la Wawakilishi naye ni miongoni mwa waliohudhuria hapa, naye anakwenda kuweka mchanga katika kaburi hili la marehemu. Kama ulivyokuwa unasikia hapo na huyo MC, ni kwamba sasa ni zamu ya viongozi mbalimbali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile, na wananchi huku wakiwa wanashuhudia kila ambacho kinaendelea, nao wakisubiri ile nafasi yao basi ya kuweza kuweka mchanga ule baada ya viongozi.
Nashukuru sana Jaji Mkuu wa Zanzibar, tafadhali. Nashukuru sana kwa heshima na taadhima wajumbe watano wa familia, tunaomba na wenyewe watabaruk.
Haya, sasa ni wajumbe watano kutoka katika familia ya marehemu Maalim Seif wa hapa Nyali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile.
Familia watu watano tafadhali.
Haya, naam, nao wanakabidhiwa mchanga ule kitaratibu ili kwenda kuweza kutia ama kuweka mchanga katika lile kaburi. Naam, mmoja baada ya mwingine kati ya wale watano ambao wanaweka mchanga pale, maanake si kama vile maziko ambayo tumeyazoea huko vijijini kwamba ni mtu tu basi achukua mashepe 10, 15 kwamba ama anataka kaburi nzima kuweza kuweka changa peke yake. Hii ni utaratibu maalum hasa kwa viongozi kama hawa kwamba kila mmoja aweze kupata nafasi kuweka mchanga katika kaburi.
Sasa tunaomba viongozi sita wa ACT Wazalendo tafadhali,
Naam, sasa ni zamu ya wana ACT Wazalendo, miongoni mwa wale ambao wanashirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuongoza nchi hii ya Zanzibar hapa, na waona viongozi hapo wakiwa wanaangaliana nani ataanza, maanake tuanze na kiongozi mkuu hapa, na bila shaka huyu ni Mheshimiwa Jussa.
wakianzia na kiongozi wao mkuu Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe tafadhali, pamoja na wenzako.
Haya, Jussa huyo ambaye anaingia hapo kwa kigari, naye anatia huu mchanga hapa. Ni mwenye huzuni kwa kweli, Mheshimiwa Jussa hapa kweli kuweza kuweka mchanga hapa katika kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye alikuwa anashirikiana naye kwa kila hali, na ushirikiano wake huo na Wazanzibari au viongozi sasa wa ACT ndio wanaingiza mchanga katika kaburi hili. Naam.
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kuyapokea matangazo pamoja na kuwafuatilia katika vyombo vyetu vya habari vya ZBC TV, halikadhalika na ZBC Radio, moja kwa moja kutoka hapa Nyali, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini, hapa kisiwani Pemba, katika mazishi haya ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante. Sasa ni zamu ya katibu wa CCM mkoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Tafadhali.
Sasa ni zamu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuweza nao kuweka mchanga.